Harmonize amezidi kutudhihirishia ukubwa, na ukubwa huu hapa ameweza kusogeza mpaka kwa mabodyguard wake. Tunawazungumzia wale walinzi wake. E bana, tumeona kwamba Bongo tunapenda sana kuwa na walinzi, kwa upande wa mastaa wanapenda sana, na tumeifanya sasa kama tamaduni. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba anachokifanya Harmonize sasa hivi kwa kutuonyesha kwamba ameongeza kuwasaidia walinzi wake, tunaweza kusema hivyo kwa sababu amefanya kuongeza mmoja kati ya vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye kulindwa anapokuwa na tatizo akiwa na walinzi wake, kwa sababu tuko tunaona walinzi wanatembea kweli wamejazia, tunaona ni magiant ndio wamejazia, lakini ngumi hazitoshi tu. Kuna wakati basi vita inabidi utafute namna nyingine ya kuweza kujidefend, ndivyo ambavyo tunaweza tukasema. Kwa hiyo hii ikaonyesha kabisa kwamba Harmonize amejitahidi kwa namna nyingine tena kuweza kuwasogezea walinzi wake moja kati ya vifaa vingine ambavyo vinaweza vikawasaidia. Hapa tunazungumza ni umiliki wa bunduki, basi tutakuwa tunazungumzia zenye uhalisia kabisa. Tuachane na vitoi vya kitoto, tunarudi kwamba ameamua kabisa kuwasajilia na umiliki basi wa kuwa na hizo bastola tunaweza tukasema. Lakini pia kiukweli ni kwamba tunajua utaratibu wa nchi na usalama pia wa watu wengine. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hivi vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea vinaweza vikatupa mkanganyiko, kwa sababu yamkini mmoja tu akachafuka alafu akaweza kufanya kitu kitofauti. Je, ni sahihi mabodyguard wa msanii kuwa na umiliki wa bastola? Hicho ambacho wanakidhania kwamba wao wametafuta utatuzi wa ulinzi, kuongeza usalama, lakini pia inaweza ikawa sio sahihi na haki pia ikawa inawabana kwa namna moja ama nyingine. Angekuwa nayo Harmonize kwa matumizi mazuri, basi tungesema kabisa kwamba ingefaa, kwa sababu tatizo likimkuta atajidefend mwenyewe, lakini kwa sababu ana mabodyguard, basi tumeona kwamba ameamua kuwatafutia wao, kuwapa labda na usajili, kuwanunulia, kwa sababu vitu kama vile lazima usajiliwe, lazima ujulikane kwamba una hati miliki kabisa ile ambayo ni uhakika kisheria, na unajulikana kabisa ya kwamba hichi kitu fulani akitumia hata akimdhuru mtu, basi sisi tunajua kwamba anacho. Na basi katika ule ulinzi na kuweza kujitetea kwa namna moja ama nyingine, hata utasikilizwa na haki basi itatumika kulingana na vile ambavyo serikali itakuwa imekuruhusu kuwa na umiliki wa moja kati ya hizo silaha ambazo Harmonize ameona basi aweze kuimarisha ulinzi kuwa mkali kwake kupitia mabodyguard wake kuweza kuwakabidhi hizo silaha. Kidogo tunaweza tukasema ya kwamba sasa hivi anazidi kutuonyesha jeuri ya pesa. Hatujajua maana kwenye listi ya wasanii wa Afrika ambao wanazidi kuongoza kuwa na kipato cha juu hatujaona Harmonize kama yuko kwenye listi, lakini kiukweli ni kwamba yeye hapo ameeleza ni kwa namna gani ambavyo ana uwezo wa kuwafanya mabodyguard wake basi wajisikie kwamba na wao wanapendwa na anawathamini, na ndio maana anawafikiria kwa ndani zaidi. E bana, kiukweli wasanii wa nchi zingine tukija hapa kwa bara la Afrika, lakini pia tukienda kwa mabara mengine kama Ulaya, tunaweza tukaona kabisa kwamba msanii anamiliki kifaa hicho. Tukizungumzia bastola, basi anamiliki gani mwenyewe, yani yeye kama yeye, kwa sababu ya kujiprotect mwenyewe. Kwa wale ambao walikuwa na doubt wanahisi kama yule mtoto sio Harmonize, tunaweza tukasema kwamba tunazidi kudhibitisha kwa namna ambavyo yule mama anajiachia, anamruhusu mtoto wake akae na baba yake na vitu vingine vingi ambavyo baba naye anavifanya kwa mtoto, na sasa hivi sio wa kufichwa tena, ni wa hadharani. Na kiukweli ndivyo hivyo ambavyo anazidi kuspend time sasa na mtoto wake na vingine vingi ambavyo ameweza kuvifanya kwa yule mtoto wake, clip zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na ni kitu kizuri kwa sababu anamlea mtoto wake. For the future itakuwa ni nzuri kwa sababu atakuwa na historia, ndio kwamba baba na mama hawakuishi pamoja, lakini angalau hata baba aliweza kuniangalia kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo mastaa wengi ambao wamefanikiwa kupata watoto wakiwa hawako kwenye ndoa na wakashindwa kuweza kuwafikiana, basi na huyo moja kati ya mwanamke ambaye ameweza kumzalia mtoto, huwa inapelekea kuona kabisa kwamba wanatengenezeana uhasama, lakini pia mtu unakuta hana ile communication nzuri ya mama mtoto, lakini pia na mtoto. Kwa hiyo hiki kitendo ambacho amekifanya Harmonize tunaweza tukasema anahitaji pongezi tena ya hali ya juu kwa kuweza kumfanyia shopping mtoto wake, lakini na kuendelea kuwa naye na ukaribu na kumuonyesha kabisa ya kwamba sometimes anaweza pia akawa baba bora kwa namna moja ama nyingine.
Nyingine. Hiyo ndio moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tutakuwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tumezungumza na nimekusogezea kuhusiana na Harmonize kuonyesha kwamba ameamua kufanyia surprise mabodyguard wake, lakini pia akaamua kabisa kuhakikisha ya kwamba ulinzi unaimarika. Sisi tunasema tu ya kwamba Baba Zulekha ameamua kufanya mambo mengi ambayo kiukweli leo yametupa maswali. Kwanza kabisa ameweza kufanya shopping kwa mtoto wake ambaye ni Zulekha, na akiwa ameambatana na mama yake Zulekha mwenyewe. Kwa hiyo tunasema ni gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii. Hajaishia hapo, lakini pia ameamua kuhakikisha kabisa kwamba anawafanyia surprise walinzi wake na kuwaimarishia ulinzi, ili basi na yeye akiwa anatembea ajiamini kabisa kwamba yuko kwenye mikono salama. Mimi ni Tatina wako Aniana, unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.